Mchezaji kutoka Ghana BM3 ameweza kufanya warau interview yake ya kwanza kabisa akiwa kwenye ardhi yetu ya Tanzania na amefanya mazungumzo.
Hivi kumbe bado yupo Tanzania?
Sasa hivi yupo karejea, aliondoka yupo na mazungumzo yake
Aliondoka amerudi. Aha.
Amekuja jana.
Jana.
na
Jana kulikuwa kuna taarifa kwamba Yanga walimcheki kwamba arudi mapema baada ya mchezo.
Yeah, aha.
Sijui Yanga walikuwa na ahadi kwamba baada ya mchezo wataanza kushusha mmoja mmoja.
Ah, okay.
amekuja amezungumza na amezungumza mambo mengi sana kama ambavyo umeniambia kwamba baadaye mambo yakikaa vizuri nitakuja kueleza, walau nieleze kwa uchache tu, lakini lawama nyingi kubwa anamrushia mwanadada kipenzi cha wanasimba, si mwingine huyu ni CEO Gonzalez. Anamrushia lawama kwamba asingekuwa yeye huenda hata nyumbani kwao nchini Ghana asingeweza kwenda, lakini pia amekuwa anaambiwa sana yeye ana matatizo ya kinidhamu na amekuwa anaambiwa pia kwamba baadhi ya wachezaji wake wamechoka tabia za kwake, wakati yeye
Wachezaji wenzake yani wamechoka tabia zake.
wakati yeye Morrison anasema mbona mimi hao unaosema wamenichoka ndio wanaonipigia simu mara kwa mara mpaka kwa bwana nane ishirini na ngapi wananiambia uko wapi. Kwa hiyo sio wa Simba anaonekana ana shida kidogo juu ya baadhi ya watu wanaoondoka ndani ya klabu hiyo. Sasa hatuna uhakika, je, anasimamia misingi ya utendaji ndani ya klabu ya Simba kwa maana ya CEO? Unajua, unaweza ukaambiwa una shida, kumbe unasimamia misingi, kama unaletea ugumu baadhi ya watu, kumbe unakuwa uko sawa kabisa.
Dunia misingi. Kwa unawaletea ugumu wale.
Ama ni kweli ana shida, hilo nalo
Maana huyu mtu wa pili kumlaumu Barbara Gonzalez, Haji Manara alitoa lawama sana kwa CEO mtendaji mkuu.
CEO. Naam.
Lakini pia kuna baadhi ya viongozi ambao wapo pale kwenye klabu ya Simba, lawama zao hazikuwa moja kwa moja, ila walikuwa wanatoa lawama kwa Barbara.
Lakini zilikuwepo. Mimi nilizokuwa nazijua ziko kama nne hivi. Ukianza na Haji Sunday Manara moja kwa moja alitoa lawama, lakini pia Morrison mwenyewe ametoa lawama, lakini pia hata Kassim Dewji, mmoja wa watu ambaye yupo kwenye idara ya organization kwa kuhakikisha anafuatilia wachezaji kwenye transfer, naye ametoa lawama mpaka walikuwa wana hitilafu na hii shughuli yao wameweza kuwekana sawa jana.
Alitoa lawama kwa Barbara. Kisha kutoa lawama.
Kulikuwa kuna shida kwenye watendaji ambao unakuta kama nilivyokuambia Dewji alikuwa ni moja ya kiongozi ambaye anahusika kwenye sajili za Simba, lakini alikuwa anamlaumu CEO. Kwa hiyo unagundua kabisa kwamba kuna mahara, aidha madamu anakuwa anasimamia sheria ama kweli ana shida, ili wataweza kusaidia pia na wanaotusikiliza kwenye maoni yao, wao wanamuoneje wa
Sasa hiyo nafikiri hiyo sio swala la maoni, ni swala la kumtafuta Barbara yeye mwenyewe akalijibia kwamba huu mtiririko wa lawama ambazo zinatoka kwa wachezaji pamoja na viongozi na watendaji wengine wa klabu, shida hasa kwako ni nini?
nini
Wakati tukifanya reference pia ya lawama ambazo zimetolewa na Bernard Morrison na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba, alafu baadaye ndio unaweza kupata picha hasa hasa nini ambacho kipo kwenye lawama za Barbara.
ndani ya klabu ya Simba. Naam, okay.
Yes, yeah. Yeah, nafikiri tutalizungumza kwa upana hili itakapofika.